Serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli imesema itaendelea kuboresha miundombinu ya shule, kujenga madarasa mapya na kuhakikisha vitabu vinapatikana vya kutosha mashuleni. Hayo yamesemwa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako wakati akizungumza na gel.tv alipotembelea mabanda katika mkutano wa 15 wa wakuu wa shule za sekondari TAHOSA uliofanyika mjini Dodoma, ikiwa ni siku chache tu tangu alipokabidhiwa jukumu la kuendelea kuitumikia wizara hiyo.
Swala la vitabu kwa upande wa elimu msingi, kwa maana ya kwamba darasa la kwanza mpaka la saba, serikali huwa inatoa, kwa maana ya kwamba Taasisi ya Elimu Tanzania inaviandaa na vinasambazwa shuleni. Na utaratibu wa vitabu vya sekondari huo vinatokana na ile capitation grant. Kwa hiyo katika ziara zetu tunakuwa tunafuatilia, kwa hiyo pale ambapo kuna changamoto tunakuwa tunaitatua kadri ambavyo inajitokeza. Lakini pia nitoe wito kwa wakaguzi, kama kuna changamoto hizo basi ni vema wakafanya tathmini kwa shule zote nchi nzima, ili kama serikali tukapata mezani kwamba ukubwa kama tatizo kama lipo ni kiasi gani, lakini vitabu vya sekondari vinanunuliwa kutokana na hela ya capitation grant.
Walimu 13,000 kupatiwa ajira na serikali, ikiwa tayari walimu 8,000 wameshaajiriwa katika awamu ya kwanza na walimu 5,000 kuingia katika awamu ya pili.
Kama ambavyo mnafahamu, mnamo mwezi Septemba serikali ilitangaza ajira kwa walimu 13,000 na tayari serikali imetoa ajira kwa walimu 8,000, inafanya kwa awamu, na hii yote ni katika mikakati ya kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za walimu. Na kama kuna changamoto ya walimu wa physics, kwa maana ya kwamba hakuna katika soko ambao wanasubiri kuajiriwa, hilo kama wizara tunaweza tukalichukua kama changamoto maalum, lakini serikali imekuwa ikiendelea kuajiri walimu wa masomo yote, wa physics, wa chemistry na wa biology. Mkakati wa serikali ni kuendelea kuajiri na wameajiriwa 8,000, tunategemea 5,000 nyingine ili kutimiza ile 13,000. Lakini pia kila mwaka serikali itakuwa inaendelea kuajiri walimu kwa sababu kila mwaka wapo wanaostaafu, wapo wanaofariki. Kwa hiyo ni kada muhimu, watakuwa wanaendelea kuziba nafasi, lakini pia na kuongeza ajira nyingine kama ambavyo zimetolewa hizi ajira 13,000 za walimu.